Mwanamke ni tabia, mwanamke sio sura. Ndugu yangu, unakimbizana na sura hivi leo, lakini mwanamke unayekimbizana na yeye kwa sababu ako na sura nzuri ya kupendeza, inavutia. Kumbuka wazungu vyenye walisema, all that glitters is not gold, vyote ving'aavyo sio dhahabu. Unakimbizana na tabia, unakimbizana na sura leo, kumbe unayekimbizana na yeye barua yake anapeana huku nje ovyo ovyo, inasomwa na kila mwanaume. Huyu analala kwa huyu kesho, kesho kutwa analala kwa yule mwingine, hiyo wiki ingine analala kwa mwingine. Unakuta wewe ndo president, lakini uko na vice president na magavana ambao wanakusaidia katika hiyo kazi. So nataka tu utafute mwanamke mwenye hivi vitu viwili, mwenye tabia njema, ambaye sio wa kila mtu, ni wako peke yako. Pointi namba 2, ambaye anakuheshimu, ukimwambia mambo anakusikia. Point namba 3, mcha Mungu ambaye anampenda Mungu. Usioe mtu wa duniani na umeokoka, atakuvuta nyuma kiwokovu. Kumbuka wana wa Israeli walivyoambiwa wasioe wanawake wa nchi zingine kwa sababu atawabadilishia ibada zao. Tabia ni muhimu sana, usikimbizane na sura. Na for your information, every woman is beautiful kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu awabariki sana na watende mema. Goodbye.